E bwana, mtoto wa kike ninayempigia simu siku ya leo ni mtoto wa kike ambaye ukimtizama tu she's very bubbly. She's a content creator, she's a comedian, she's someone who's full of life. It is not until recent to discover kwamba ana battle ugonjwa mmoja, same same sickness ambaye ilimpeleka chini Jahmby Koikai, na anasema kwamba bwana Jahmby ndo alikuwa ni mtu wake ambaye anamwangalia, hero wake. Wakati ambao alikuwa amekosa usingizi, basi wangekaa pamoja na kuongea na kushauriana, na kupeana moyo wakati usingizi umekataa, lakini akaenda. Mtu wa kike huyu ana battle condition ambayo inaitwa endometriosis ama endo. Alikuwa scheduled kwenda kufanyiwa matibabu Marekani, lakini alivyoenda pale katika embassy kila kitu kiko sawa, embassy ikamnyima nafasi ya kuweza kupata ile visa ili angalau aende Marekani. Nampigia simu siku ya leo is none other than Senjee. I know she's down, lakini bwana tupeane moyo tu, si unajua tena ni itakuwa sawa mami.
Yeah.
Sababu ambayo nifanya nimekupigia simu leo hii, tuna kitengo ambacho kinaitwa Hii Si ya Kusahau, ambapo tunapigia Mkenya simu alafu tunamuuliza ni kitu gani ambacho kiliwahi kumtokea maishani ambacho mpaka leo anakikumbuka.
Mhm. Okay. Mhm. Mm. Okay. Oh my God. I think hii yangu ndio imenitokea, sidhani nitaisahau.
Tupe, ilikuwaje?
Ilikuwa embarrassing na ilikuwa emotional. Because siku expect hivyo because I had pole kujieleza na Kiswahili mufti ni ngumu.
Haina shida, tunaelewa hata Kikisii. Ehe. You can even speak in English, it's okay.
Yeah, like I thought I had all the documents from the doctors here and the doctors in Atlanta. So, and I was really hoping nitapata hivyo hizo karatasi niende nipate matibabu, but unfortunately it didn't happen. You know, when you're sick and then ukitoka kwa nyumba unataka like roho inataka tu ufike kwa daktari maybe udungwe ile shindano upoe.
Yes. Yes.
Yeah, so I was really looking forward kupata hiyo visa, yani niende tu nitibiwe because it's been a long journey na ile uchungu ninapitia it's too much.
Na huko Marekani peke yake ndio unaweza pata matibabu ya mazuri na ya kudumu.
Yeah, because already nilikuwa nimefanya surgery huku but condition ikaworsen. So huku nyumbani yes, kuna daktari wanaangalia, but well, sitaki sound rude but wako as more experienced kama nje.
Naam. Kule wa nje ya.
Yeah, because unapata ugonjwa inafika mahali uwezo yao haiwezi fika hapo, so wana have kukutuma nje.
Yes, yes, yes. To refer, ya.
Yeah.
Na India hakuna, ni Marekani tu.
So I think pia ina depend na daktari mahali yako sure nayo because ule daktari nilikuwa naona ni ule daktari alikuwa anatibu Jahmby. So ile hospitali nilitumwa ni the same hospital that Jahmby alienda huko. Although ninaona watu walikuwa nauliza mbona usiende India, mbona usiende India. So I think it depends na mahali daktari anajua ukienda utapata usaidizi.
Yes. So hiyo siku umefika na makaratasi yako, uko hopeful kwamba uko upbeat kwamba mazee nitapata visa nitibiwe nipone.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unafika pale yule mwanamke anakuambia nini?
Ah. Yaani sitakangi hata kukumbuka hiyo siku because I broke down, nililia, but sikulia mbele ya watu, nilileta aibu kwa nyumba.
Yeah.
So
Ulilia kwa nyumba, ulihold kila kitu, ukafika kwa nyumba ndo ukafungua.
nilihold, nilihold, yani una imagine umepoteza mtu because the previous day ndo tulikuwa tumepoteza Jahmby na Jahmby ndio mtu tulikuwa tuna communicate na ni guide through everything.
Yes.
Alafu Umelia, yani umelia, umelia the whole day, you're mourning your friend has died. The next day you have to go to the embassy, unaenda unapatana na mtu yani amekausha sura.
Hata elewi.
Yani ilikuwa, oh my God, and I was in pain, I'm telling you. I tried to put on a brave face, but hakuna, hakuna.
Sasa anaona kambe labda watakwenda ustora we kule, wewe wataka matibabu tu, rudi Kenya, hautaki kuishi kule.
Imagine, imagine. Yani nilisikia uchungu, yani nilitoka huko roho yangu inaniuma. I was so confused, I didn't know what to do. Ah, Mungu wangu.
I understand. Pole sana Senjee. Hoping kwamba uta reapply tena alafu upate tena date ya kwenda kuninio, sio ya interview.
Yeah, Unajua, hata surgery ilikuwa ikuwe leo, according to barua za daktari, nilikuwa niadmitiwe jana, leo surgery zifanywe. So let's say saizi ningekuwa nimetibiwa, sasa ninangojea kupona.
Unangoja Kupona.
Yeah.
Lakini mtu tu pale kwenye embassy ana zake yani.
Imagine. Ah, yani nilitoka huko, I had so many questions like, huyu ni mwanamke mwenzangu, didn't she even understand? Yani hata tu ile roho ya huruma ya mwanamke tu, yani kujua hii kitu maybe ni mbaya. Unajua hata kama hupitii hiyo, but kuna zile vitu unajua kabisa kuna mwanamke akipitia hiyo ni kitu inaumiza.
Na anakudeny visa.
Yeah.
Yaani kuna watu roho zao ni za chuma walai.
I know, hospitali nayo walijaribu. Hiyo hospitali ya Atlanta, they really tried. Wakatuma barua kwa embassy, wakajaribu, wakajaribu. So they had to reschedule tena my surgery to next month. So walinitumia tena barua ingine. So now I have to reapply, nitumie sasa hii barua mpya kwa embassy ya kuonyesha the right dates zenye za surgery. So yeah.
I can understand, Senjee. I hope funds zimetosha ama bado za matibabu?
Bado nakazana, ninang'ang'ana kabisa.
Maybe kwa sababu umetu grant interview, unaweza sema ile paybill labda ni gani, wale wa Kenya of Goodwill pia ambao wanasikiza wanaweza kurusha kakitu.
Okay. So paybill yangu ni 6847877.
Okay.
Yeah. So that is my paybill, na mtu mwenye aezi nini tumia paybill anaweza tumia namba 0706 224 983.
Asante sana Senjee kuongea nasi, kila la heri bwana, twakuombea sisi na tunajaribu kusaidia pale tunaweza.
Asante, nashukuru Billy.